Kwanza nikuambie kama ningekuwa mimi mkuu wa migration, mkurugenzi wa migration, ilikuwa Diarra tayari hayupo hapa nchini.
Una maana gani kusema hivyo?
Tayari ningeshamfukuza masaa 24. Mmeona amewatukana Watanzania juzi. Hadharani. Hadharani amewatukana Watanzania.
Watu wanaje?
Kwani ukuona kile kidole chaonyesha kama anawatukana nyinyi waandishi wa habari? Au wewe kuliona umefurahia mtu wa Yanga?
Nimeona tukuona.
Sasa ningekuwa mimi mkurugenzi wa migration, Diarra tayari hayupo. 24 hours. Arudi kwao. Unafundisha nini hadharani? Vyombo vya habari, vyombo vya habari. Chombo kikipita kwenye chombo cha habari kinaharibu, yani kinakwenda kufundisha, yani kinakwenda kutangaza kile kitu kwa ukubwa zaidi. Sasa kile lile ni tusi. Unategemea watoto wadogo waliona walikuwa wanaangalia mpira wanajifunza nini kwenye kile kitu? So wataanza kuonyesha kile kitu mtaani na wao. Sasa watoto wataanza kuonyesha kile kitu mtaani. Tunawafunza nini watoto?
Kwa hiyo kwenye hili hatuwezi.
Nasema hivi, yule atakuwa afukuzwe nchi ndani ya masaa 24.
Ah?
Migration ndani ya masaa 24 serikali imfukuze kwa sababu amekwenda kutupotezea maadili ya watoto wetu. Hii leo tulikuwa tunapita kwa watoto wanaonyesha kidole. Hivi ninavyokuambia tangu juzi, tangu jana kwa watoto wanaonyesha vidole tu. Watoto wanaonyesha vidole tu.
Wananyosha vidole.
Hapo ufundisha nini watoto? Migration ndio imfukuze mara moja yule mtu.
Afukuzwe, ana mkataba na Yanga.
Hii hafai, hafai.
Ana mkataba na Yanga Africa.
Hafai, hafai. Ukiwa na mkataba na Yanga atajua Yanga. Yanga haitaki kuiongoza serikali. Serikali ndio kitu cha mwisho. Ikisema inamfukuza Yanga watajua wenyewe. Ameshatenda kosa la Republic. Sawa? Ameshavunja sheria za nchi. Anataka kufukuzwa mara moja, hafai. Ukirudi kwenye kamati ya masaa 72 na bodi ya ligi.
Aha. Aha.
Sawa? Na marefali wanamlea sana Diarra. Sijui ana nini Diarra. Sijui pengine unaweza kuta Young Africans wameshavinunua vyombo hivi kwamba Diarra akifanya kosa msimwadhibu, kwa sababu mkimwadhibu Diarra ndio nguzo yetu kubwa. Na ni kweli ndio nguzo yao kubwa. Hili la juzi, hili alolifanya juzi la kunyosha kidole, la kumfuata muamuzi kutakwenda kupigana, kadhaa wa kadhaa mpaka viongozi wake wanamuamulia bado hataki. Akifungiwa hizi mechi 5, wakiliweka lile shati msheri ndio ubingwa kesha kosa. Yaani wakisikia mpigwe nyundo basi safari imeiva.
Ah. Basi. Safari?
Safari uliweka ile shati tutalitungua kweli kweli, nakwambia. Lile shati, lile shati lile.
Mtafanyaje?
Yaani lile shati wakiliweka pale, watu watakwenda kulipopoa kweli kweli shati lile.
Msheri ni shati.
Shati tu. Lile shati tu. Kwa kuna goalkeeper mle.
Ndio maana mnafurahia na mnashirikiza Diarra afungiwe.
Mle kuna goalkeeper. Sio tunafurahia. Wao wamlaumu yeye anayefanya makosa mara kwa mara. Pengine hataki kuchezea Yanga. Pengine hataki kuchezea Yanga. Ila anafanya vitu. Kwa sababu kulikuwa kuna tetesi wakati anatoka kwenye AFCON kwamba kuna vilabu vinamtaka.
Kwamba
Sasa hao jamaa wazee kulazimisha. Hao wazee wa kulazimisha wanakufanyia hata hivi ili akili yako.
Kwa nataka kuniambia Diarra kaichoka Yanga.
Sawa. Akishalichoka uone makosa yale. Mchezaji mkubwa mbona miaka mitatu ya nyuma au minne ya nyuma alikuwa afanya makosa kama yale? Mbona alikuwa afanya makosa kama yale? Mbona alikuwa akifuata sheria za nchi na akicheza kwa utulivu na akifuata sheria za mpira duniani? Mbona sasa hivi kwa nini anavuruga? Kwa nini sasa hivi amekuwa mgomvi yeye? Pengine atakwenda akawa bondia. Pengine atakwenda bondia akawa bondia na kina Matonya huko kwenye mpira. Basi na kina Matonga. Sawa?
Lakini mzee Malinyi, limekuwa likizungumzwa swala hilo hilo la Djigui Diarra screen protector.
Yeah.
Amekuwa akionyesha kwamba kuwa disappoint waamuzi hasa katika maamuzi.
Yeah.
Hili na lenyewe pia unalizungumziaje mzee Malinyi?
Ndio nasema waamuzi wana shida. Hizi hela wanazochukua kutoka utopolo ndio zinawaumiza na ndio wanafanya hata chama cha marefali kionekane cha ovyo na wao wenyewe marefali waonekane wa ovyo. Lakini kama ungekuwa anafuata, amekuja umepiga nyekundu, kesho asingerudia.
Sawa sawa.
Waamuzi wenyewe wanakosa misimamo, wanashindwa kuzifuatilia sheria zao, wanashindwa kuzifuatilia sheria zao, wanashindwa kuzisimamia sheria zao, na ndio maana anawachezea, anawapanda kichwa.
Kufuatilia sheria zao.
Haya, bado kutoka hata kwa waamuzi. Sawa. Chombo kinachoendesha mpira hakina hatua yote inayochukua, inamuacha tu. Akifanya mchezaji wa Simba namna ile, Selemani Mwalimu mmeona kafungiwa hapo kwa makusudi. Tena mchezaji wa Dodoma Jiji ndiye alikuwa anam disappointed Mwalimu kwa makusudi, wote tumeona. Yule kaachwa kafungiwa Mwalimu. Leo Diarra mwenyewe kama mwenyewe anatoka kwa katikati kuna kumpiga refari. Chombo kimenyamaza tu. Sasa hamuoni kama ni uonevu? Hamuoni kama ni uonevu? Na ndio maana anapanda kichwa. Wewe umeshaona marefa wa Ulaya kuna mchezaji namna ile?
Hakuna.
Umeshaona refa wa Ulaya anamfuata refari namna ile kama hakula nyekundu?
Hakuna.
Sasa hapa shida iko wapi?
Pengine wanasema
Marefali wanasema wanashindwa kutafsiri sheria au kwa sababu ya milungulo wanayopewa
kwa kwenye hili Diarra hahukumiwe.
kabisa, tena kwa mechi nyingi tu. La kwanza afungiwe, ama kama sio kufunga basi tunaiomba migration Ituondolee mtu mara moja kwa sababu ametutukana wa Tanzania na
Aondolewe apelekwe wapi?
ametuzalilisha. La pili, arudi kwao. Sheria za nchi unafukuzwa.
Amezalilisha.
Sheria unafukuzwa. Kwani ukikosa ukiwa mgeni kwenye nchi ya watu ukifanya kosa, si unapewa masaa 24 ya kuondoka. Patriation. Lile tusi leo liko mtaani huku mtaani watoto, kila mtoto anapolala anaonyesha kidole tu. Mimi tangu nilikotoka mpaka nimefika hapo watoto karibu ni 10 naona wanaonyesha kidole kile cha katikati. Sasa unategemea nini?
Unasema?
Unakuta mtoto kanyosha kile kidole cha katikati, kanyosha kile kidole cha katikati. Unategemea kafundisha nini kwenye jamii?
Wamejifunza kutoka kwa Diarra.
Yeah, sasa hafai kuwa mtu kama huyo. Tunategemea yeye ni kioo cha jamii. Unapokuwa mchezaji, unapokuwa mwanahabari, unapokuwa mtu fulani ambaye msanii, sawa? Wewe unakuwa ni kioo cha jamii, unataka kufundisha maadili kwa jamii. Alafu ukiangalia mtoto wa Kiislamu yule, unakwenda kuonyesha tusi kubwa kama lile. Sawa? Tusi kubwa kama lile. Kwa mfano ingekuwa kama nchi ya Irani yule, anakula kisu tu. Nchi kama Irani yenye sheria ya Kiislamu, unakula kisu tu.
Jana tukio lingine ambalo limefanyika kubwa kwenye viunga vya Msimbazi, tukiachana na hayo mengine, mmemwongeza mkataba Elie Mpanzu Kibisawala, nyota ambaye hivi karibuni alikuwa anapitia wakati mgumu, naweza nikasema hivi sasa tunaanza kushuhudia akirejea taratibu taratibu.
Yeah. Yeah.
Na ilikuwa ikisemekana kwamba ana mapenzi na Young Africans kama ambavyo ilisikika siku za hivi karibuni.
Yeah.
Ameongezwa mkataba.
Nimesikia Mo
Hili unalizungumziaje?
kimbia alafu.
Miaka miwili tena.
Mimi nafikiri nikwambie tu kwamba tajiri Mohamed Dewji, Mohamed Dewji tajiri, mwekezaji, hakuna mtu yote kumuondoa Simba Sports Club. Sawa, hawa wengine hawa vidagadagaa hivyo wala vitusumbui. Hivi vidagadagaa. Hawa vidagadagaa hao wenye hela ndogo ndogo hawa za kausha damu, pengine wanakuja kutaka kuleta misukosuko, pengine kujaribu kutushawishi wana Simba tumuondoe Mo. Mo haondoki, Mo tunaye, Mo tutatamba naye, Mo tutakwenda kuchukua naye kombe la klabu bingwa.
Na.
Mpaka tuchukue naye kombe la klabu bingwa. Mpaka tuhakikishe Mo mpaka Mo tuhakikishe kwamba yale malengo yote aliyotaka kutimizia Simba ametutimizia. Anatuacha Simba tuko salama. Lakini sio kwa muuni yoyote. Umeona jana anatia miwili safi kabisa wala. Alafu anakwenda kuchukua gari mpya ile chano kwenye karatasi.
Au sio?
Sio magari ya kubandua kama vile toleo 2007. Sawa? Tutatamba naye. Tutatamba naye, hakuna kumuondoa huyu. Hakuna kumuondoa huyu.
Umeagiza na Moex hapa hapa.
Nasema hakuna kumuondoa huyu. Watu wale tu hela zao kwa kausha damu. Sawa, lakini hakuna kumuondoa huyu mtu hapa.
Mo.
Sasa bado gari ya Kibabage umeiona? Hakuna mchezaji wa Yanga yote hana. Pengine ile gari anayotembelea Kibabage hata engineer hana. Huyo rais wao hana. Huyo rais wao. Huyo makamu wa rais pengine anatembelea gari ya benki kule. Pengine gari ya taasisi.
Neno lako ni lipi mzee Malinyi?
Sawa, huyu mtu hakuna kumuondoa mtu huyu.
Mo Dewji.
Kabisa. Tajiri tunalinga naye, tutatamba naye wana Simba.
Fungua unywe kwanza tuone.
Tutatamba naye. Nasema hivi tutatamba naye. Huyu Mo Dewji.
Mo Dewji.
Kinywaji safi, kinywaji halali, kinywaji hakina sumu, kinywaji kina afya njema.
Na hakina sumu.
Mo Dewji. Mo Dewji.
Neno lako ni lipi Mo?
Ukinywa unapata afya njema.
Sawa sawa.
Sawa?
Lakini haina sumu.
Haina sumu.
Sawa sawa.
Kinywaji safi kimepitishwa na TBS.
Sawa sawa.
Shirika lililopewa idhini na serikali kwamba likiidhinisha hicho chakula mwanadamu kula kina afya.
Kimepita. Sawa sawa.
Sio wahuni washavuta bangi wanakuja kusema oh, nani kwa sababu ya njaa zao. Njaa tu zile. Mtakuja kufungwa bure kwa sababu ya njaa.
Mzee Malinyi, neno lako ni lipi sasa la mwisho?
Yeah.
Tumeongea mengi, tumeyachakata mengi, tumepita Jangwani vile vile tumegusa Msimbazi kidogo hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa una lipi la kumalizia, neno la ziada Mzee Malinyi?
Neno la kumalizia. Ninachoweza kumalizia. Sawa sawa kwamba wana Simba tuipe support Simba. Tuipe support timu yetu viwanjani. Sawa sawa, ili tuweze kuchukua ubingwa wa mwaka huu. Pia vile vile mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sawa sawa, mwenyekiti wa klabu ya Simba ikiwezekana. Sawa, katiba yetu imerudi. Twende tukamalizie katiba yetu, twende kwenye uwekezaji haraka iwezekanavyo.
Sawa sawa.
Watu wanataka kadi mtaani. Sasa hivi wenye viti tunapata tabu sana kuhusu hizo kadi. Tunapigiwa simu, tunafuatwa maofisini, fomu ziko wapi? Lakini tunajaribu kujibu majibu yale ya kiustaarabu kwamba bado hatujapata maelekezo kutoka makao makuu. Tutakapopata maelekezo kutoka makao makuu kupitia mkurugenzi wa wanachama, basi utaratibu utaanza mara moja. Kuweni watulivu. Sawa, mambo mazuri yanakuja.
Mimi nikushukuru sana Mzee Malinyi.
Asante sana Mo. Mo bila Mo ni Simba, Simba ni Mo.
Na Simba.
Simba bila Mo haiwezi kwenda.
Simba?
Simba ni Mo, Mo ni Simba.
Shukrani sana.
Mo bila Simba haiwezi kwenda.
Shukrani.